Nini? Shetani alikuwa anataka kusababisha yake yawepo mahali pale. Palipo na kusudi la Mungu, naye shetani anatengeneza kusudi juu yako. Wakati Mungu amekuita, anakusudia jambo, na ndio maana anasema japo tunaenenda katika mwili, lakini sisi hatupigani katika mwili. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu lazima ujue, uteke fikira yako imtii Kristo. Usiwaze mawazo yatakayokutenga na Mungu, waza yanayoweza kukupatanisha na Mungu wakati wowote. Maanake unapowaza kujitenga na Mungu, Mungu anatangaza juu, anasema siku inakuja atakapokuja mwana wa Adamu atawakusanya kondoo mkono wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto, alafu atawaambia wale mkono wa kushoto waingie katika moto wa milele, lakini wa mkono wa kuume waingie katika raha ya milele. Bwana asifiwe. Kwa sasa Biblia inatukumbusha kujitenga nafsi yetu, mawazo ya Kristo. Kila unachokiwaza fikiria kinasema nini juu ya Bwana. Unafikiri kwenda kuzini, lakini unajua Bwana anasemaje? Unakwenda unafikiri linamtii Kristo. Maanake upate kuziteka fikira, maanake Mungu anajua kwenye fikira ndicho kwenye chanzo cha dhambi. Kwa anasema lazima, japo tunaenenda katika mwili, lakini hatupigani katika mwili. Kwa nini? Kwa sababu vita ya mwili sio ya Mungu. Vita ya Mungu ipo katika roho. Ndio maana nasema silaha yetu tukiinua ina nguvu katika Mungu, lakini ukiitumia katika mwili haina nguvu. Biblia inatukumbusha kwamba tupate kuteka fikira. Hapa ndipo nasimamia, tupate kuziteka fikira zetu zimtii Kristo. Yaani unachokiwaza, wazo lako, unawaza biashara, unawaza kazi, unawaza kufanya nini, unawaza kwenda kujibu, unafikiri namna ya kumjibu rafiki yako, unafikiri namna ya kujibu mume wako, unafikiri namna ya kujibu mke wako. Waza fikira hiyo imtii Kristo, ndivyo Mungu alivyosema. Kwa nini? Kwa sababu kwenye fikira ndiko chanzo cha vita. Ndio maana nasema vita vyetu, japo tunaenenda katika mwili, lakini hatupigani vita ya kimwili. Chini anasema upate kuziteka fikira zimtii Kristo. Maanake unachofikiria kimtii Mungu, kwamba nachowaza sasa kiwe cha Bwana, nachowaza sasa ni kwa ajili ya Bwana. Wengine wanasema labda unateseka, mimi nitasema kwa sababu Bwana upande wangu siteseki, iko siku nitaiona njia. Wakati unapopanda mlima, kwa mbele kuna mteremko. Unapotembea katika mlima, mbele kuna mteremko. Usisahau, weka namna ya kujitengeneza utakavyovuka, utakavyotembea kwenye mteremko unaofuata, japo upanda mlima mrefu. Lakini Biblia inatukumbusha juu ya fikira. Unafikiri nini mtu wa Mungu unapokuwa nyumbani? Unafikiri nini unapokuwa mtaa? Unafikiri nini unapokuwa na marafiki zako? Unajibu nini? Unasema nini? Mahali pengine Timotheo anaambiwa, anasema Timotheo, uwe kielelezo kwa waaminio na wasioamini katika usemi, katika mwenendo, katika matendo, upate kuwa kielelezo. Mwenendo, usemi, unasema nini? Anasema uwe kielelezo katika usemi, unasema nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uwe kielelezo katika usemi. Mtu wa Mungu unasema nini? Unachokisema kinabeba kielelezo cha Mungu, kwa sababu kama unachokisema hakijabeba kielelezo cha Mungu, maanake ni najisi, ni kosa. Unachokifikiri katika kinywa, katika akili yako kimebeba kielelezo cha kuwa wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu umeitwa, una sababu. Haya unayokutana nayo ni katika safari, lakini sababu ya Mungu na kusudi lake liko pale pale. Kinachobaki ni kusimama katika msimamo ili Bwana aje afanye, kwa sababu Mungu anahitaji tubaki katika wokovu ili atimize kusudi la wokovu. Lakini shetani anataka tuondoke kwenye wokovu ili atimize kusudi lake. Sasa ni namna wewe utakavyochagua unataka kuishi wapi. Sasa Biblia inatukumbusha kabisa, anasema kwamba tukienenda tunaenenda katika mwili, lakini hatupigani vita vyetu katika mwili.
Vita vyetu havipo katika mwili, vipo katika roho. Fikiria mtumishi wa Mungu, fikiria mwana wa Mungu. Unapoamua jambo, lifikiri katika vita ya kiroho, hata kufikiri katika vita ya mwili. Bwana asifiwe. Unapokutana na jambo, hata kufikiri juu ya vita ya mwili, fikiri juu ya vita ya kiroho. Mpango wa shetani juu ya waliookoka ni kuleta vita ya mwili ili wapate kuwa dhaifu katika vita ya roho. Wakati unapopigana vita mwili, shetani anatengeneza mbinu ya kukumaliza kiroho. Hasa ili upate kushinda, unahitaji kusimama kujua vita yangu si katika mwili. Maanake haya yanakuja katika mwili, lakini yana nia katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yako mambo yanakuja katika mwili, lakini mpango wake ni katika roho. Yanakuja katika mwili, jirani anakujia na maneno makali, na wewe unaunga naye, unaruka naye juu, mnapaa pamoja. Hata watu wakiwatazama hawatofautishi kati ya Kristo na ambaye sio Kristo. Imani yetu sio hiyo. Biblia inatukumbusha kwenye imani ya kwamba sisi vita vyetu si katika mwili, lazima tutazame katika roho, ili watazamapo wayaonapo matendo yetu waseme hakika hawa mnavyowasema si ndivyo. Kwa nini? Kwa sababu hatupigani katika mwili, lakini katika ulimwengu wa roho tuko vitani kuliko kawaida. Katika ulimwengu wa roho tuko vitani kuliko kawaida. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Ukisema, ukiomba, hata kama litachelewa kujibiwa, usikate tamaa. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine unaweza ukaingia katika vita ya kiroho kuomba, lakini ukakuta majibu yatokee kama kujichukulia hatua. Mungu anakuacha, kile alichokipanga hakifiki kwa sababu ulijichukulia hatua. Lakini utakapoingia katika Mungu ukaomba na ukashikamana naye ukadumu katika hilo, hata kama nyuma kuna vita, hata kama nyuma mafarao wanakuja, hata kama pembeni ni milima, hata kama mbele ni bahari, lakini ukasimama naye, Bwana atatimiza kusudi juu yako. Kwa sababu yako mambo mengine yanamhitaji Mungu mwenyewe asimame, peke yako hautaweza. Ndipo anakukumbusha kwamba japo unaenenda katika mwili, lakini wewe hupigani katika mwili, kwa sababu vita vyetu na silaha zetu hazina nguvu katika mwili, lakini zina nguvu katika roho. Kwa nini Mkristo mcha Mungu? Lazima tujue kushika sheria ya Mungu, tutembee kwenye mapenzi yake, tutamwona. Nyakati hizo nazo ni za hatari, ndizo nyakati ambazo kila injili ya kila namna inahubiriwa, ndizo nyakati ambazo kila mtu analeta alichokikusudia, kila mtu anahubiri wazo lake, hahubiri wazo la Mungu. Watu wanahubiri mawazo yao, mipango walionayo, wanahubiri mikakati yao. Kwa nini? Kwa sababu nyakati, majira haya ndio yaliyotabiriwa toka zamani kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, watasikiliza roho zidanganyazo, roho zinazomdanganya mtu aachane na ukweli, atende uovu. Roho inakwambia umechoka juu ya hili, achana na Mungu. Ni roho idanganyayo. Ndiyo nyakati zake, lazima ujue majira na nyakati ulionayo. Lazima ujue majira ulionayo, siku sio dhani Bwana yu karibu, maana Biblia inasema atakuja kama mwivi. Vile mwenye nyumba asivyoweza kujua mwivi atakuja lini, asema ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Laiti kama tungefahamu, tungesimama kwenye msimamo wa Ukristo, tujichunguze chunguze, tufanye matengenezo ili tutembee. Wakati mwingine tumesimama kwenye safari ya mbinguni kwa sababu ya mienendo imetusimamisha, mitazamo, fikira zetu hazijatekwa na Kristo. Mawazo yetu yamesalia duniani, hatuyatazamii yajayo, tunayatamani yanayoonekana. Hapo ndipo kwenye kifo cha Kristo. Msimamo wa mtu upo kwenye anayoona, lakini asiyoonekana kama uzima wa milele, anaona kama unamchelewesha. Uzima wa milele hauonekani, uzima wa milele hauoni kwa macho, lakini viko vinavyoonekana ambavyo vinakuvuta uingie katika kukosa. Sasa Bwana atakapo Kumlipa kila mtu ujira wake. Mstari wa 5 asema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Mtu wa Mungu, kila unachowaza kitii wazo la Mungu, kitii neno la Mungu, kikae katika neno la Mungu. Mhubiri sura 3, kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Wakati ulionao ndio wakati ulioamriwa. Kwamba sasa wakati ulio ndio kusudi la Mungu lilikuwa lazima utakuwa hapo ulipo. Sasa lazima ukubali kila wakati kuzifanya fikira zako zitii wazo la Mungu. Unachokiwaza mtu wa Mungu kiwe juu ya neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio kioo cha kujichunguza. Ili ujijue uko salama, lazima ujitazame kwenye neno. Ninachokiwaza kile neno linasema nini? Unapofikiri kufa, neno linasemaje? Ukiua, nini kinaendelea? Kwa hiyo kila wazo lako lipate kutii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nyakati sio dhani, Bwana yu karibu. Anasema atakuja na ujira wa kila mtu mkononi mwake. Yale yatendayo kwa siri Bwana yaona. Anasema yeye anatazama kila mahali, hata kuzimu yeye yupo. Lakini popote uendapo anasema yeye yupo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Hauwezi kumficha mtu aliyejenga nyumba ukaficha kitu ndani ya nyumba yake ukasema hataona. Kwa lolote utendalo ni pando, utavuna litakapoota. Kwa lazima utende katika Kristo ili usimame, uvuke, ufikie kusudi. Maana kusudi la Mungu juu yako ni upate uzima wa milele. Sasa usipotembea kwenye njia yake, uzima wa milele hupati. Kwa unahitaji kutembea kwenye njia ya Kristo ili uone uzima wa milele. Kwa sababu safari hii tunayo hicho kioo ambacho ni neno la Mungu. Ukiona uko kwenye njia ya Kristo, endelea kuchunguza maneno yake. Wengine wana mashaka na haya maneno, wengine wana mashaka na Biblia, wengine wana mashaka na ilivyoandikwa, na ndio maana wanadharau, wanaona ni kawaida. Lakini Biblia inasema Roho Mtakatifu aliwatumia kuzinena habari. Kwa wao walinena yale ambayo Mungu alimtuma Roho Mtakatifu, ndio mitume wakayanena, alafu ndipo wakayaandika. Yaliandikwa kutoka kwenye kinywa cha mtume, lakini yalitoka katika kinywa cha Roho Mtakatifu, lakini yalitoka kwa Mungu. Haleluya! Alafu yakaandikwa katika Biblia ili yawe kioo cha kumchunguza mtu anayetaka kwenda mbinguni. Ukisoma neno la Mungu linakufundisha njia ya mbinguni. Na ndio maana wamama wanapoondoka, wababa wanapoondoka, unakuta unajichunguza chunguza usije ukajidhalilisha. Haleluya! Kwa nini unaogopa usije ukajidhalilisha? Sasa hata katika Ukristo, unapotembea kwenye Ukristo, jichunguze chunguze kwenye neno la Mungu ili usije ukajidhalilisha. Maana umeishi kwenye Ukristo muda mrefu, lakini ukaikosa mbingu. Nimekaa kwenye Ukristo muda mrefu, alafu nikakosa kuingia katika ufalme wake. Biblia inatuambia tujichunguze, tujitafakari, ili kuishi kwetu kukusanyika kwetu kusikawa bure. Maana yake unaweza ukawepo hapa na Mungu akawa amekutenga mbali, lakini sisi tunakuhesabia, lakini ninyi mnanihesabia. Kumbe Mungu amenitenga mbali kabisa. Kwa kinachobaki ni bidii ya mtu kuvuka kufikia kusudi. Umeokolewa, Mungu anakusudi na wewe. Sasa unasimamaje kwenye kusudi la Mungu? Lazima utembee kwenye neno lake. Utakapotembea kwenye neno la Mungu, ndipo kusudi la Mungu litakapotimia. Kwa sababu njia ya uzima ni Kristo, na neno la Kristo ndilo kitabu hichi hapa. Neno la Kristo ndio Injili. Kwa sasa unaposikiliza Injili hii, fanya kubali, kutii, kugeuka, Maisha ya kutazama fikira zako zinakupeleka unakowaza wewe, lakini usahau juu ya Kristo. Unadhani waliolala wao wamelalaje? Unafikiri waliokufa kwa nini wao wamekufa? Umejiuliza kwa nini wao wamekufa, lakini kwa nini umebaki? Wewe ujiulize, fikiria waliolala, kwa nini umebaki? Alafu upo kwa sababu gani? Na kwa nini upo? Na kwa nini Bwana amekuacha? Na kwa nini Bwana ameniacha? Ni makusudi gani Mungu amekusudia? Zamu yangu ni lini? Zamu yako ni lini? Ni lini ambapo ndugu zako hawatakufuata uliko? Ni lini ambapo watoto wako watatamani kuona itakuwa hawatakuona? Ni lini ambapo utafumba macho yako hautafungua tena? Ni lini ambapo kila utakaposhikwa hutashtuka? Ni lini ambapo kila atakayekuita jina lako hutaitika? Fikiria siku hiyo itakapofika, utakuwa umeishi maisha ya namna gani? Ulikataa wokovu, lakini siku ikifika ndipo utakapotamani. Anasema siku zinakuja watu watakapotafuta wokovu huku na huku, watakapokimbia wanawake wazuri na vijana wazuri, wakiutafuta uzima, wakitafuta neno, haitakuwa na kazi wakati hizo. Wakati huo hautakuwa na faida tena. Ndipo Biblia inasema lazima tutembee kwenye njia yake ili tufike tunakokwenda. Maisha ya Kristo ni kuamua. Maisha ya Kristo ni kujikataa. Maisha ya Kristo ni kujinyapaa. Maisha ya Kristo lazima